Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Diamond Platnumz, na Diamond aliweza kutudokeza kwamba alishawahi kufanyiwa figisu kwenye mziki. Hii ataliongelea, lakini pia jambo kubwa ambalo tunataka kujua kutoka kwake ni kwa nini akifanya korabo na wasanii wa nje huwa zinafanya vizuri sana ukilinganisha na korabo za ndani. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, tuliona ile korabo ya Diamond Platnumz featuring Innoss'B ilifanya vizuri sana na ilimpeleka mbali sana Diamond Platnumz. Tunataka majibu rasmi kutoka kwa Diamond Platnumz mwenyewe.
Unajua, kwa bahati mbaya kuna kitu kinaitwa kufanya research na kufanya creativity. Kwa bahati mbaya sisi wasanii wa Tanzania wengi hatupendi kufanya research. Sio tu wasanii, wafanyabiashara wengi hawapendi kufanya research. Wanapenda kuangalia trend iko wapi. Sasa mimi ni mtu fulani ambaye nikikaa nafanya research sana. Wakati watu wengi wanashughulikia Nigeria, nikazama nikapiga mahesabu. Nikasema nataka nifanye Kongo kwa sababu Kongo kabla ya Nigeria ndio ilikuwa taifa kubwa kwenye muziki. Na lina namba kubwa shi, francophone kubwa. Nakumbuka wakati nataka kufanya nyimbo ya ukiacha Fally, kuna nyimbo ya Innoss'B. Hata nadhani ya Fally pia. Nilimwambia Bustale hakuwa anakubaliana nayo. Akasema sasa tunaanza kwenda tena masuala ya Kongo, twende huku. Nikamwambia Bustale, kila mtu anaenda huku. Sisi lengo ni kutawala Afrika nzima, kutawala Afrika, usipige base moja. Piga West, piga Central, piga wapi, changanya kote. Huku mimi naona pia kuna hela yetu. Kafanya nyimbo, matokeo yake umeona. Kwa sababu watu kila mtu anafocus Nigeria tu. Hii focus kwa namba yake kaiona. Kwa hiyo inataka ufanye research na kulijua soko, sio tu kuimba. Muziki wa kuimba tu ishapita na wakati. Lazima ufanye muziki kimikakati. Tanzania, nyimbo za Tanzania zina namba. Nitakupa mfano. Katika mwaka jana, katika nyimbo ambayo inaongoza kwa namba mpaka muda huu tunazungumza, Enjoy, imefanya na Juma Jux Tanzania. Enjoy ina miezi 7, ina milioni 70. Sio milioni 7, milioni 7 mwezi nane? Ina milioni 70. Sasa ukijumuisha na namba kwa ujumla pia kwa takwimu za juzi ndio nyimbo ambayo ina namba kubwa. Kwa hiyo haijalishi, sio kwamba nikifanya na Watanzania nyimbo zile namba, hapana, hapana. Angalia watu wanafanya, tegemea anafanya na nani na yeye mwenyewe pia anajitoa kiasi gani, nyimbo nzuri kiasi gani. Nyimbo yangu na Ray Tetema ambaye kiasi moja mwenyewe, nyimbo na Harmonize, nyimbo na Zuchu, nyimbo na Mbosso, kila nyimbo watu wanagusa nao nafanya vizuri. Sasa inakuwa ni baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa bahati mbaya mimi nakuwa na tatizo moja, mtu ikifanya nyimbo, inawezekana nyimbo hiyo ilikuwa na namba kubwa zaidi. Wachache sana miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuvuka hiyo, Zuchu. Kwa kusema Zuchu ndio mtu ambaye nimefanya nyimbo, baada ya kufanya nyimbo akaivuka idadi ya namba aliyofanya naye. Lakini wengi ningefanya nao nikiweka hiyo baba, aweza utafute au ufanye, lakini kazi unakuwa uko nayo. Kwa hiyo kote inawezekana vizuri. Nitakuja katika tuzo. Kwanza napongeza kweli. Nimeona juzi inatangaza kwamba tuzo zitakuwa zinaruka katika vituo tofauti tofauti wamevitaja, na nikitazama kwa namna tu ya uandaaji naamini wameandaa katika namna iliyokuwa nzuri ambayo itasaidia sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia la heri. Unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu unaonea huruma, sitaki hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndio nilofanyia hizo figisu, sio mtu mwingine. Shi waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanyiwa figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama sikiza nikwambie, kama utafanya na jambo langu usiponifanyia sikupi tuzo. Ha, umlio mimi siwezi kuishi maisha yake. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakata kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment kinakwambia kutoka kufanya nyimbo juzi, views video 190 something USD zaidi ya milioni 600, alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidemu chake, alikuwa demu wake ana birthday, Simba wewe huwezi kuja kuimba kwenye birthday demu wangu hapa. Ha, ukakataa kwenye matuzo, kwa hiyo akaiba investment yako karibu milioni 600. That's where tulipotoka ndio kulikuwa kwa hiyo. Kwa hiyo ile kusema mimi nisingependa kushiriki, kunguru muoga, alikuwa naepusha mbawa zangu, kwa sababu investment ya muziki sasa hivi ishakuwa kubwa. Nishaekeza mafedha, nishaekeza mambo mengi. Hii ni biashara, hatuimbi tena kwa fun. Naeka hela nipate fedha, naeka fedha nipate fedha. Sasa inapokuwa sasa tuzo na kitu kimoja, aidha ipandishe biashara yako au ishushe biashara yako. Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali ilikuwa haijafanya vizuri. Kama nyimbo yako kustahili, watu wanajua, Watanzania wanajua. Isipostahili usinipe, inapostahili nipatie. Sasa mwanzoni kulikuwa kuna jambo ambalo yaani wewe unastahili kama huyu tunamchinja. Huyu, kwa hiyo inabidi wewe uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, afu unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. She vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ah, wewe umeshavuka. Kwa hiyo pesa yangu ilikuwa tu halali. Na niwashauri kamati wameanza vizuri. Na kadi sio wazidi kwenda na kipekee nimpongeze sana BASATA. Sana Dr. Mapana nimpongeze sana. Mheshimiwa Waziri, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Pata bahati ya kukaa naye. Amesomea masuala haya sana kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza nampongeza, naipongeza baraza zima la BASATA, kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazoleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika zinakufa au zinakosa thamani kwenye kuto kusimamia katika. Nakumbuka kulikuwa kuna tuzo za MTV. MTV baba, ulikuwa ukikosa tuzo ukirudi nyumbani Tanzania hata watu wenyewe wanalalamika kama Simba, hiyo uko chukui baba. Yaani unajua kabisa. Kwa hiyo wakisimama katika misingi ya kwamba ya haki, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, tuzo zetu zitafuatiliwa kwa ukubwa sana, zitanyanyua, zitaleta chachu. Lakini zikianza mazingira kwamba eti nimepiga simu jana hajapokea, ata enjoy. Tuwezi. Kwa hiyo nasalia la yeye na washauri wasimame tu kwenye haki, azitenda vizuri sana.
Sasa washabiki zangu wameuliza sana.
Alafu niambie kwa kwa Mr. Fred. Mimi wewe angalia.
Nimefika. Sawa. Wale wameuliza wewe kama ni mpango mkubwa sana wa muziki au unaangalia nini kule au ni upepo tu ulikubali baadaye kwenda kule. Lakini pia kuna wenzangu za ndani watu wanatamani kuona namba zikiwa kubwa, lakini pia zikipita kwamba zile tatu zimeondoka sana. Kwa nani kwa kila mmoja tuanze kwa mchezo.
Tuzo ya.